Kwa kawaida kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale ni sawa na jirani mwema, mkarimu na anayejua taabu za mwenziwe. Lakini marufuku ya kutoingia au kutoka nje ya kaunti itakayoanza kutekelezwa rasmi Jumatano hii imeibua utengano wa kutafuta pato la siku.
Kuna kitu ya maana sana serikali imefanya hapo, sababu kama ni maambukizi tayari yako ndani kwa ndani hapo.
Biashara hakuna, hakuna makastoma, tunategemezwa chakula, hakuna kitu inakuja, soko zimefungwa.
Na kuna wale watu walio na, wako chini kabisa, hawajiwezi, au watu watasaidika vipi?
Hiyo kwa magari inawezekana, lakini kwa watu ambao wanaweza tembea kwa miguu, unaweza kupitia kichochoro ukaingia Mombasa.
Kwa mfano, katika sehemu hii ya Makadara, biashara zinazoendeshwa hapa ni uuzaji wa vyakula na kuosha magari. Wenye kazi hizi wengi hutoka Mtwapa kaunti ya Kilifi na Ukunda kaunti ya Kwale, jambo ambalo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameitaka serikali kuangazia na kuboresha kanuni za vizuizi kwa wafanyakazi wanaoishi kaunti jirani na kufanya kazi kisiwani Mombasa.
Kidogo wafanye adjustment na management husika waone kwamba ni wapi watalegeza kidogo, ili nasi kama wanabiashara tuwe pia na sisi tutapata natija.
Kicorona ilikuwa sawa, lakini kimaisha haikuwa sawa kwa sababu Kwale na Mombasa iko interrelated.
Sehemu kama hii ya Makadara huwa imesheheni kwa siku ya kawaida, lakini sasa wakazi wengi wameelekea nyumbani. Kizungumkuti sasa, wakati ambapo marufuku inabisha hodi hapo kesho, ni kuwa siku 21 zijazo huenda zikawa ngumu kwa wakazi wa Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.